Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, watu wote wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema nyingine ambayo ametupa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ambayo ametupatia. Jina lake lihimidiwe na jina lake litukuzwe sana. Niko mbele yako kukuletea ujumbe ambao Mungu amenipatia usiku wa manane, nilipokuwa katika hali ya utulivu wa maombi na katika hali ya utulivu wa kutafakari neno lake, akawa ameniletea habari, yani kwa namna gani shetani anavyo waibia watu karama za kiroho, ni kwa namna gani shetani anavyoiba nguvu za kiroho. Kwa niko hapa kukufunulia hizi habari na ninataka nikufahamishe tu kwamba shetani ni mwizi, shetani anaiba, shetani ananyang'anya, anapora, shetani anaua. Yumkini na wewe ni mmojawapo, yumkini na wewe ni miongoni mwao walioibiwa au wanaoibiwa na shetani mali za kiroho. Nataka nikujuze, watu wengi hawafahamu ni kwa namna gani shetani anaiba nguvu za kiroho, ni kwa namna gani shetani anaua watu kiroho, ni kwa namna gani shetani anadhurumu watu kiroho. Jambo la kwanza ambalo nataka nikujuze ndugu yangu ni muda wako. Anaiba muda. Anawezaje kukuibia muda? Muda wako ni jambo la thamani sana. Muda wako ndo kumebeba uhalisia wa hatima ya mwongozo wa umilele wako, muda wako. Naposema muda, manake ni vile uhuru wako ulionao. Sasa namna anavyoweza kuiba muda, anaibaje? Ni pale unapokuwa unafuatilia jambo ambalo halina uzima ndani yake, ambalo halina uzima ndani yake. Hilo jambo ni kama lipi? Ni pale unapokuwa unatumia macho yako, fikra zako, akili zako na mtazamo wako kuangalia kitu au jambo ambalo wewe kwako unaliona kama ni jema, lakini mbele za Mungu ni chukizo, alafu linamfanya Mungu anagafilika au anapata ghadhabu au hasira juu yako. Kwa mfano, muda ninaozungumzia ni pale husomi Biblia, huombi, hufundishi watu neno la Mungu lenye uzima, hauna mkao wa kutafakari neno au maombi, hauna mkao wa kutafakari kwamba Yesu Kristo anapotokea sasa hivi nitakuwa mgeni wa nani au itakuwaje? Yaani ukiwa hauna hivyo vitu ndani yako, alafu ukawa una vitu vingine na ukafikiria kwamba vile ambavyo unavitafakari unafikiri jamii, kuishi na jamii vizuri na watu, unawekeza muda mwingi kwenye yale mambo. Wewe unayajua ni mambo mengi. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, anaeleza kabisa kwamba ukiendelea kusoma mistari kadhaa anazungumza kwa habari ya eli mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa unajua kwa nini anasema asiyekwenda katika wala hakuketi barazani pa wenye mizaha? Ni hali ya kuwa mtu anakaa kwenye mizaha, anataniana na mwenzake. Sasa ile unachukuliwa muda na shetani, yaani shetani anachukua muda wako, Anachukua umakini wako. Wewe uko pale unataniana. Tunataniana bwana, tunataniana, hamna shida. Unajua ni utani, unajua utani bwana. Unacheka mpaka unalia kabisa, unacheka mpaka unatoa machozi. Ishara ya kwamba kama emoji za kwenye simu yako hizo unavyoona zinacheka mpaka zinatoa machozi. Na wewe kibinadamu unakuwa unataniana na mtu, unacheka, mnaongea na umeokoka. Tayari nataka nikwambie hiyo ni ishara ya kwamba unaibiwa muda. Alafu mbele za Mungu wako unakuwa unajitengenezea ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtakatifu mmoja ambaye anaelekea safari ya kwenda mbinguni, na shetani amekuwa akiiba muda wa watakatifu wa Mungu. Watu wamekuwa wakitumia hekima ya kidunia hii wakiona kwamba ndo hekima, lakini katika Mungu ni upumbavu. Wewe unawekeza muda wako mwingi kwenye utani, huna maombi, haushuhudii neno, hufungi na kuomba. Uko kwenye utani na mizaa na kushiriki mambo ya kijamii ambayo wala sikukatazi kushiriki mambo ya kijamii, lakini unashiriki hayo mambo ya kijamii, hakuna uhai ndani yake. Nikisema hakuna uhai, maana yake hakuna uzima wa milele, ndio nazungumza. Unajua unavyoishi hivyo, sio unaishi hivyo kwa sababu kuna mtu anakusimamia uishi hivyo. Unaishi hivyo kwa sababu ni unaishi, upo. Sasa napozungumza uzima wa milele, yuko kiongozi wa uzima wa milele ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hivyo ndivyo namna Yesu anavyokuwa anakusemesha, unaibiwa muda wako, kwamba una mambo kama ya utani, unachekacheka, maneno, unaongea maneno ambayo ni maneno mafu, yani maneno ambayo hayana uzima ndani. Lakini jambo jingine, ili ujue kwamba shetani anaiba kitu cha thamani kwenye maisha yako, jambo la kwanza nikwambia ni muda. Unaibiweje? Kutaniana na watu na nini na kadhalika, vitu ambavyo havina uhai. Tayari hapo muda wako unaibiwa. Lakini jambo jingine ambalo wewe unaibiwa nguvu au kitu cha thamani au nguvu za kiroho, nataka ujue ni ile hali unaona kwenye ndoto au hivi waziwazi, unaona unaamrishwa au unashurutishwa na kiongozi fulani ambaye unamheshimu au unamtii kukuamurisha ufanye jambo fulani kwenye eneo linalokuzunguka. Anakwambia fanya hichi, au unaona unatumwa tu kiroho, yani unaota unatumwa au unaota unafanya jambo na hilo jambo haliendani na neno la Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapo nguvu zako zinaibiwa. Nguvu zinaibiwa bila wewe kujua. Unatumwa, unaenda uweza kuchukua kitu au kupeleka au kubeba bahasha au jambo au kuna namna tu umeona unatumwa, alafu yule aliyekutuma ni mtu unayemfahamu, yuko juu yako kimamlaka au yuko juu yako katika hali fulani, na ukiamka hivyo unasema kumbe mtu fulani kanituma. Wewe unamjua, sitaki nimtaje, ila ninavyoongea na wewe hivyo unakuwa unaelewa. Nazungumza na yeye ambaye umeokoka, alafu unaona vitu vya namna hiyo. Maana yake hivyo nguvu zako za kiroho zinapungua. Na nataka nikwambie kitu. Yesu Kristo alimkuta Petro anavua samaki baharini. Petro alikuwa ni mtu anayejituma sana. Na neno kujituma maana yake kujiwajibikia. Na Petro alikuwa anajituma kwa sababu alikuwa na familia nyuma. Ile familia ndio ilikuwa inamtuma, inamwamuru naenda katafutie chakula. Kwa hiyo Petro alikuwa anajituma kwa sababu ya kutafuta chakula kwa ajili ya kuwapatia watoto au wazazi kipato. Sasa anapokutana na Yesu Kristo, Yesu anamtuma, anamwambia, anamweleza, njoo kwangu, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Petro alipotii, mara kwanza ilimpa shida, kwa sababu alikuwa ni mvuvi, alikuwa anatumwa na jamii kuvua samaki, kavue wengine, kavue wengine. Lakini anapokuja kwa Yesu, anaona kila siku anafundishwa neno. Siku moja Yesu akamtuma, nenda kavue samaki ule wa kwanza, utakuta fedha, tulipie kodi. Sasa unaweza ukaelewa Yesu alivyokuwa anamtuma, alikuwa ile neno lake lilikuwa lina nguvu, alafu Yesu alikuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo unaota unatumwa na mtu au unawajibika, unawajibishwa na vitu ambavyo havina uzima wa milele kwenye maisha yako. Ndio hii utaelewa kama kwa nini Yesu alisema msiusumbukie ulimwengu huu.
Au msisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo ninachotaka nikueleze ndugu yangu, shetani anaiba, anaiba na anaiba kupitia nini? Maisha yako ya kawaida ambayo unayaota kwenye ndoto na hivi unavyofanya every day, everything that you do in that day. Katika hiyo siku unachokifanya hicho kitu kinajitafsiri kiroho. Na sijakwambia uache kazi, sijakwambia uache kitu unafanya, ila nimetaka nikujuze kwamba shetani ya jinsi anavyotumia hivyo vitu kuwaibia watu vitu vyao vya thamani. Sasa Petro hakuwa kwenye ndoto. Petro hakuwa kwenye maono, alikuwa live. Alipotii tu kwamba kavue yule samaki, anaenda anakuta kweli hela, lakini zile nguvu anaingiza ndoano au nyavu kwenye bahari, sio nguvu zake. Ndio maana kuna waimbaji wanapata ufunuo, ila kwa neno lako nashusha nyavu, kwa neno lako nashusha. Maanake lile neno lilikuwa lina nguvu ya kuvuta yule samaki. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa unawajibishwa kwa sababu ya maneno ya watu fulani, lakini wale watu fulani hawana uzima wa milele, hawana baraka. Kiasi kwamba unaacha tu legacy kwao, unaacha alama kwao, lakini mbele za Mungu unakuwa umeshapoteza muda wako. Sasa nataka nikueleze ndugu yangu na rafiki yangu, shetani hivyo ndivyo anavyoiba. Lakini nimalizie kitu cha mwisho ambacho shetani anaiba kitu cha thamani kwenye maisha yako, au shetani anaiba ubora wako kwenye maisha ulionayo. Nitazungumzia ndoto, lakini nitazungumzia na maisha ya kawaida ambayo unaishi. Unapoona au unapojikuta, unapoona au unapojikuta, kwa sababu kuna kuona afu na kujikuta. Lazima utofautishe hivyo vitu. Unapoona na unapojikuta, upo umekaa kwenye kikao au kwenye kundi la watu, halafu unaona huthaminiki. Yaani unajiona kabisa mimi, yani hata nikisema nichangie mchango naonekanika tu si kitu kwenye hichi kikao. Au hata nikisema nitoe hichi kiasi labda mchango wa fedha, unaona kabisa waliotoa, unaona wametoa kikubwa zaidi kuliko wewe. Yaani unaviona hivyo, afu ukaanza kujioji ndani yako. Jua kabisa shetani pale ameshakuibia muda wako, ameshaiba ubora wako. Kwa sababu nataka nikwambie, Mungu hata siku moja huwaga hadharau mtu. Mbele za Mungu, Mungu huwa hadharau mtu, ila mtu ndo huwa anajidharau. Mungu anaheshimu kila mtu kwa kadiri ya anavyokuwa kwenye ile nafasi ya kiungu au ya Mungu. Sasa nimekueleza unapoona au unapojikuta upo kwenye kikao. Kwa sababu nikisema unapoona maana yake sasa niingie kwenye ndoto. Unapoota upo kwenye kikao, alafu kuna vitu vinaendelezwa pale kama michango. Ghafla ukaona ukatoa mchango, labda ukatoa shilingi 100,000. Alafu waliotangulia wametoa kuanzia 500,000, wametoa kuanzia milioni. Alafu wewe unajikuta unatoa 100,000, alafu ghafla unaanza kujiona ulichotoa ni kidogo, ila wenzako waliotangulia wametoa kikubwa. Tayari pale shetani anakuwa kaiba ubora wako. Kwa sababu kwa nini ufikirie hivyo? Kwa nini uwaze hivyo? Kwa nini uone hivyo? Kwa nini? Kama ni michango, si ni michango? Kama ni kufanya kitu, si ni kitu? Sasa kwa nini wewe ujikute tu unaanza kujihoji? Kwa nini? Si ufanye kwa kufurahi. Fanya kwa sababu Mungu yupo katika position zote. Mungu yupo katika umaskini, yupo katika utajiri. Mimi nataka nikueleze, kuna injili ambazo tumekuwa tukifundishwa kwamba Lazaro alikuwa mzembe sana, hakufanya hata kazi. Naomba nikwambie ndugu yangu, sikiliza rafiki yangu, yule alikuwa ni yeye rafiki. Leo tunamtumia kama head title kwenye mafundisho, lakini tukitafakari kwa umakini, yule bwana alimheshimu sana Mungu. Sasa wewe haya, wekeza muda wako basi kwenye utafutaji mali. Kumbuka na umri nao unakimbia. Wekeza basi muda wako kwenye kuconcentrate na mali, kuzingatia sana mali. Hizo mali utamwachia nani?
Ninaposema utamwachia nani, utawaza watoto ulionao, utaacha familia ulionayo, mke, uzao. Lakini kumbuka vile vitu huwa vinaisha. Kwa nini usiwe kama Ayubu kwenye Biblia? Anasema kwamba mimi nilizaliwa uchi mtupu na nitarudi mtupu. Lakini kuna elimu ambayo imejiibua duniani, imeibuka kwamba Lazaro alikuwa ni mvivu sana. Wala sikwambii wewe mvivu. Nimejaribu kufundisha kwamba jinsi shetani anavyokuwa anaiba ubora wa mtu. Nataka nikuambie wewe ni bora, wewe ni wa thamani. Kikubwa tu tambua muda kitu ulichonacho. Tambua uthamani na gharama walichonacho. Mtu asikidharau. Timotheo anaandikiwa Injili na Mtume Paulo. Timotheo mwanangu, angalia mtu yoyote, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Timotheo mkini alikuwa kwenye mazingira ambayo alikuwa anajiona yeye ni mtoto au ni kijana tu. Kwa nini unaniona? Kwa nini jione mtoto? Hamna. Paulo anamwambia mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wote waaminio. Maanake ana nafasi kwa waaminio. Nataka nikwambie ndugu yangu, hivyo ndivyo shetani anavyoiba muda. Hivyo ndivyo shetani anavyoiba ubora wako. Yaani anakufanya ujione katika kile kitu ulichofanya kwenye maono au waziwazi. Kwa sababu unavyozungumza kwenye maono unaweza ukajiona hata kanisani, unaweza ukajiona waziwazi pia. Unaweza ukajiona kwenye mikutano, mihadhara, kwenye ndoto, lakini ukajiona na waziwazi pia. Sasa hiyo ni inamaanisha kwamba shetani anajaribu kukufanya ujione ufai. Anakupa roho za kujihukumu. Na unajua kwa nini nakwambia hivyo? Sikwambii ufanye utoe hicho kiasi kidogo kuanzia 100,000 au 200,000 na huku una vingine. Nazungumza vile unatoa kwa moyo kupenda. Lakini ukiwa nacho hicho fanya. Lakini unaona kabisa una hiyo shilingi 200,000, uko kwenye grupu na ndio hiyo umetoa, lakini unaona unaanza kujihoji tena. Unaanza kujirudi tena. Mungu hayuko hivyo. Mungu huwa hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu wa hiari. Lakini unaanza kuwa na mashaka, unaanza kuona kama wale ndio bora zaidi, tayari hapo shetani anachukua nafasi. Kwa hata kile ulichokuwa umetoa anakichukua, afu bado anakuweka kwenye adhabu. Atakuuliza kwa nini hukujiamini hata kwa hicho. Kwa hivyo ndivyo shetani anavyoiba muda na ubora na uthamani wa maisha yako. Kutaniana na kiza nguvu nyingi kwenye utani. Unajikuta tu, yani kabisa live. Wewe unajua kabisa huyo ni mzazi wako, unajua kabisa huyo ni kiongozi wako, lakini unaona mnataniana kweli yani. Mnacheka mpaka machozi kabisa yanatoka hivi. Mnasema ni furaha. Pale unaibiwa muda wako. Mwangalie Yesu alivyokuwepo. Nimalizie kwa kusema hayo. Angalia tu uwepo wa Yesu Kristo ikiwa upo kwenye kizazi cha Agano Jipya. Angalia uwepo wa Yesu Kristo. Anatokea duniani. Kwanza maisha yake yalikuwa ni wapi? Kanisani, hekaluni, akihojiana na wazee, anawaambia, niambieni hizi habari mnazitafsirije? Wazee mpaka wanashangaa hekima yake, wazazi wanamtafuta. Leo wewe una miaka mingapi? Uko tu na utani, unaunda magrupu ya utani. Hili ni grupu la kucheka, hili ni grupu la kuburudishana. Unajua unapokuwa na stress, unajua unapoteza muda. Shetani anakuibia muda wako. Maisha ya mwanadamu kimwili baada ya dhambi kutokea, Mungu akapunguza miaka. Alivyopunguza miaka, tunaishi miaka 120. Umependelewa 130, lakini zaidi ni 70, 80. Kwa hiyo jiangalie ndoto zako na maisha yako unavyoishi na Mungu ambaye unasema unamtumikia. Ni nini ambacho unafanya? Na mimi nataka uwe serious katika hali ya kumtumikia Mungu wako. Kila unachokifanya kinarekodiwa, kiko recorded. Na unavyoenda mbele za Mungu, hutacheka naye, hautataniana naye. Wala unaocheka nao, unaotaniana nao, hautawaona. Ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, huwaoni. Unajikuta wewe. Acha kupoteza muda wako katika masuala ya utani. Acha kupoteza muda wako katika swala la kujidharau. Umefanya kwa nguvu zako, furahi, shukuru Mungu. Kwa sababu ukisema uanze kuhuzunika, shetani atakuibia hata hicho. Alafu utajikuta kwenye ufalme wa Mungu hauna nafasi. Kama wewe umejidharau unajikataa, Mungu atakukubali. Anataka ukishafanya na una furaha. Ni kama Anania na Safira. Anania na Safira Nia mamoja kuuza kiwanja, wakakubaliana. Ile ilikuwa ni wao, lakini kimsingi Mungu anachotaka ni ile unajiamini. Sasa unaanza kujiongelea. Ninachotaka nikueleze ndugu yangu mzuri, shetani ana mtindo wa kuiba muda wa watu, na anaiba kupitia maisha ya kila siku ambayo unayafanya na wewe hujui. Kwa hiyo ninakuombea, hebu Mungu akakufungue macho na ufahamu, ukajue namna gani unavyowekeza muda wako mbele za Mungu, namna gani kitu unachokifanya katika ufalme wa Mungu kinaleta manufaa mema. Usidharau unachofanya, usibeze unayoyatenda kila siku, yana matokeo rohoni. Kwa hivyo ndivyo Mungu alivyonionyesha kwamba jinsi shetani anavyoiba muda wa watu wake, ambayo ukiwemo na wewe mtazamaji wangu. Hii ni channel ya Elisha Deuly TV. Subscribe. Usiache kusubscribe. Usiache kuniombea, usiache kuiombea hiyo channel, kwa sababu mimi nakufundisha injili yenye uzima. Mimi nakufundisha injili yenye matokeo. Yesu yupo karibu kurudi, yumo mlangoni mwako. Wewe ni kama nyumba, wewe ni nyumba. Anagongaga kila siku ngang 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 ngang. Akiona usikii anakuja mpaka dirishani kwako. Ni mimi Yesu. Lakini yeye amesimama mlangoni, ngong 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 ngong. Anataka ubadilishe maisha. Anataka ubadilishe hiyo njia, mwenendo. Kwa hiyo subscribe hii channel, sambaza hii linki, haya mafundisho, jua watu jinsi wanavyoibiwa muda katika ulimwengu wa roho. Kadri tunavyoendelea, mafundisho mengi utazidi kuyaona. Subscribe ili notification mpya inavyokuja unakuwa unapata habari njema za ufalme, ili ukue kiroho, upevuke macho, ufunguke macho. Na awamu inayokuja nitakufundisha jinsi shetani anavyokuwa anaongea na mtu na mtu anamtii, afu baadaye yule mtu anakuja kushtuka kwamba ni shetani, anakuja kugundua kashachelewa. Ndio maana Yesu alipokuwa akiongeleshwa na shetani alikuwa na uwezo wa kumjibu pale pale. Sasa watu wengi leo wanaongeleshwa na shetani na wanatii, wanafikiri ni Mungu, afu baadaye wanajikuta. Ninaposema wanajikuta, sio wakiwa hapa hapa duniani, baada ya kutoka kimwili, tunapoenda, tunapohudhuria misiba au mazishi yao, hapo ndipo anapokuja kujua kumbe nimepoteza muda. Wewe subscribe, utafundishwa, utajua. Sijakufundisha kuhusu swala la kifo, uogope kifo. Nimekufundisha namna na kuambia namna jinsi shetani anavyoongea na watu na watu wanaitii sauti. Kwa nini nimetaja shetani? Kwa sababu tuko duniani hapa ambako shetani yupo, ametupwa. Na Yesu alituombea, alisema uwalinde dhidi ya yule muovu, kwa sababu mimi ninaondoka, wao watakuwepo. Kwa hiyo tuko duniani, kwa hiyo lazima uisikie sauti ya shetani pia kwanza, afu ujue. Nataka kuomba na wewe popote ulipo. Jina langu ni Elisha Deuly, napatikana Dodoma. Kwa hiyo kwa maombi na ushauri, namba zangu za simu na kutajia ni 06 22 12 57 65. Unataka kufanyiwa maombi, ushauri, unataka kutolewa unabii juu ya maisha yako, uwe una imani na uwe na uhakika kwamba kitu unataka kukifanya Mungu ndiye kiongozi wako na ujiamini, basi mimi nitakusaidia kwa jina la Bwana na utakwenda kuwa baraka katika kizazi chako. Kwa namba za simu 06 06 22 12 57 65. Hiyo ni namba ya Halotel. Lakini namba ya Airtel ni 06 86 45 39 51. Namba ya Airtel 06 86 45 39 51. Mungu akubariki sana na kuombea kwa jina la Yesu. Shetani mtoe huyu kaka, huyu baba, huyu mwanamama kwenye roho ya kumpotezea muda. Leo hii anajitambua, atakuwa anaongea na Mungu wake kuanzia sasa.
Nimekuamuru na najua unanisikia na kuongelesha, toka kwenye mazingira yake ya kazi, toka kwenye mazingira yake ya kimaisha. Unamchanganya na kumvuruga na kuwa anajidharau, anajiona ni wa kawaida. Kwa jina la Yesu, leo hii anakwenda kuwa ni mtu mkuu katika eneo lake. Kwa mamlaka niliyopewa, ninakuhamisha kutoka kwenye mwili na kutupa katika ziwa la maji, na kutupa katika ziwa la moto kwa jina la Yesu. Dondoka huko, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa wewe ambaye unataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili ubadilishe mwelekeo wa maisha, ili ujue kwamba maisha ya bila Yesu Kristo hautaweza, ila ukiwa na Yesu unaweza. Fuatana na mimi maneno haya kwa imani. Hii ni sala ya toba. Mimi ni kama mlango, lakini yuko Yesu Kristo ndani yangu, ndo anakuita wewe. Nifuatishe haya maneno kwa imani popote ulipo duniani. Sema Bwana Yesu. Sema tu kwa imani, sema Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Bwana, kaa nami, ishi nami. Roho Mtakatifu, niongoze kwa jina la Yesu. Nimeokoka, nimeokolewa. Shetani, ondoka kwenye maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe.